Bam bam, mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha ArochoLIVE, ambapo hii leo bahati iliyoje, niko naye James Nandwa aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars. Ni baadhi ya wachezaji ambao wametamba hapa nchini Kenya. Coach, karibu sana ndani ya ArochoLIVE.
Nashukuru sana Arocho.
Tuanze na historia yako fupi. Coach, ilikuwaje maisha yako na kuweza kucheza, na ni baadhi ya Wakenya ambao umecheza kule Asia kwanza kwanza?
Nimecheza Oman. Nashukuru sana Arocho, nimezaliwa mtaani pale Starehe.
Pale Ziwani.
Ziwani nimesomea New Pumwani.
Okay.
Sisi ndio tulifungua hiyo New Pumwani.
New Pumwani Primary School.
New Pumwani Primary School pale Kali ikianza.
Ikianza. Okay.
Sisi ndio tumeifungua.
Naam.
Nashukuru sana hapo. Nikaenda private school hapo town kidogo nikafanya fanya. Wakati huo bado nilikuwa nachezea Umeme.
Okay.
Nilikuwa na timu ya Umeme hiyo B, Umeme B. Sasa wakati tulikuwa tunacheza kukatokea AFC imevunjika timu. Kuna jamaa moja alikuwa anaitwa Namare, alikuwa na timu ya Posta. Akatuita tukiwa wadogo pale, ilikuwa inaitwa Green Stars. Tukaenda pale Pumwani, kiwanja ya Pumwani tulikuwa tunatrainia hapo na City Primary.
Okay.
Sasa wakati huo ndio tukaanza kucheza, bahati nzuri watu wa Iteso wakaniona. Hiyo 1979.
1979. Wow.
79. Sasa Iteso waliponiona wakanichukua nikawachezea kidogo. Kuna jamaa moja alikuwa anaitwa Baken. Alikuwa kuni jamaa wapo Flats Karioko, ndio alinichukua. Sasa wakati huo mimi kuwachezea, niliwachezea miezi 3 tu. Akati wakaniona.
Ukasajiliwa Akati. Ulicheza Akati muda gani?
Akati sasa. Akati nilicheza tu mwaka moja.
Okay.
Haraka haraka tukiwa na kina Otieno Basanga, kina Oreso. Ni hivyo ndio alikuwa coach wakati alikuwa ametoka German. Kwa hivyo hiyo ndio nafikiria wakati sasa nilienda Akati. Hapo sasa ndio ilikuwa mwanzo wangu. Sasa kutoka hapo nikapata chance hapo City Stadium. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Elisha Semwanga. Alikuwa player mzuri sana na alikuwa striker. Na mimi bado ni mdogo tu. Kidogo akaumia, alikuwa na injury ya goti. Sasa pale kwa bench wanaangalia wanaona hakuna mtu anaweza msub na alikuwa anacheza na injury. Lakini timu akasema, si kuna kijana hapa. Sasa hiyo ni 79, 1979, kuna kijana hapa, si umpatie hiyo nafasi. Ndio bahati nzuri kunipa hiyo nafasi na tunacheza na Gor kwa City Stadium, likapiga bao. Tulishinda Gor 2-1. Wakati ilikuwa ikipata na Gor ni either ni 0-0, 1-1 ama tumeshinda Gor.
Na James Nandwa, kijana wa mtaa, uliendaje Oman na maisha ilikuwaje kule Oman?
Oman naweza sema ndio ilikuwa mwanzo kwa sababu hiyo ni 19 na tuseme 90. Kulikuwa na Felix Otieno. Felix Otieno ndio
Ndugu yake Bernard Otieno.
ndugu yake Bernard Otieno. Yeye ndio alituorganizia, juu yeye alienda kwanza huko. Ndio akatuita, at least bahati nzuri tukapata hiyo nafasi. Nilikaa huko karibu miaka tuseme 3.
Ulichezea timu gani kule Oman?
Albustan.
Albustan. Maisha ilikuwaje?
Albustan.
Maanake wakati ule tulikuwa tunaambiwa kwamba wachezaji wa Kenya ambao wanaenda Oman wanaenda kuosha masahani.
Bana, tulikuwa tuna wanaongea mbaya, tumekuwa na Sunguti, tumekuwa na Austin, tumekuwa karibu wachezaji karibu 10.
Ndio.
Tukija airport tunakuja vizuri, na wacha nikwambie ilibadilisha maisha yetu.
Okay.
Hakuna tukosha sahani, timu za huko ulikuwa unapata shida huko, wale wa Oman walikuwa wachezi sana. Walikuwa wanakuja kama Thursday na tunacheza game on Saturday.
Okay.
So unapata we ni defender au we ni striker, lakini wakati mnaenda boli iko kwenyu kama ni kona, unaitwa na Waarabu.
Lazima ukadefend.
Yala, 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 yala.
Yala yala ni njoo.
Kuja bana to defend. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida, lakini wakati unaona na tulikuwa tunapata 1000 real na pesa ilikuwa nzuri 90,000 na hiyo wakati wa Arocho ilikuwa poa sana.
So pesa ilikuwa nzuri.
Tulikaa miaka 2 3, wakina Felix walikuwa wakikuja huko, hata tukikuja tukikaa kidogo tukirudi ilikuwa sawa. Nafikiria hiyo ilichukua wachezaji wengi sana wa Kenya Oman.
Naam, shikilia hapo mtazamaji, tuvute unyunyu kidogo. Tukirejea tutakuwa tunaongea kuhusu mkasa wa moto Nakumatt ambayo ilimpoteza coach Seri. James Nandwa alikuwa na Seri katika mkasa ule. Tunazama, tukizuka, tunazuka na mkasa huo. Karibu tena mtazamaji katika kipindi chako cha ArochoLIVE.
Tuko bado naye James Nandwa ametueleza kuhusu safari yake hapa nyumbani na vile alivyoelekea kule Uarabuni. Na kama uko na swali, pendekezo, mawazo, wakati huu ndio wakati wako. Lakini sasa nataka tuangazie Nakumatt fire disaster. Coach, ni kitu ambacho nadhani kilikugusa sana maisha yako. Wakati tulipompoteza Seri, Mola ilaze roho yake mahali pema, Coach Seri. Mlikuwa na Seri katika mkasa huu?
Tulikuwa na Seri, tulikuwa na Breweries, tulikuwa tunaenda kufanyia wachezaji wageni shopping. Tukaamua tuingie pale tuone mattress na nini ni bei gani. Wakati tulikuwa hiyo Nakumatt ilikuwaga chini kidogo na kulikuwaga na first floor. Ilikuwaga iko na first floor, ukienda pande ya nyuma unapanda hivi unaingia first floor. Sasa sisi tulipofika pale tumechagua chagua vitu, tulikuwa kwa mimi Seri tushachagua vitu. Wachezaji tulikuwa tumewapigia simu tu, labda walikuwa kuje baadaye ndio sasa wabebe ilikuwa kwa vitu vyao hizo za kwenda juu.
Vitu vyao.
Tulikuwa tumesaina kina Beach, wachezaji wageni kutoka nje. Na sasa hiyo ni Kenya Breweries. Moto ikaanza chini sasa.
Nyinyi mlikuwa juu.
Sasa sisi tulikuwa juu. Sasa moto kuanza chini bana, sisi tunasikia harufu tu, tukitaka kwenda chini tunaona moto imekuja. Sasa watu wako juu hao watu wa Nakumatt tunajaribu kuongea nao. Kuna njia yoyote, kengele inalia. Wanatuambia tunawafuata. Kufika pale juu pamefungwa mahali pa kwanza. Na sasa hiyo mmeinama kama watu 10 mmefuatana. Na sasa hiyo ujue moto inatoka chini ikikuja. Na hii moto sijui ilikuwa inakuja na nini bana. Inakuja kidogo na huku juu kulikuwa na mitungi za gas.
Wa.
Nakwambia Arocho, hiyo tukaenda hiyo space ya kwanza kapata wameifunga. Kifunguu haijulikani iko wapi. Tukarudi. Store yao ingine wanaekaga vitu, mko kama watu 15 mnangoja kila mtu atoke na ni mmoja mmoja na ni pale juu. Ukiwa hapo sasa unaona National House, National House ukiwa hapo juu ukitokea. Sasa si tunangoja, kumbe hao wako juu yetu ArochoLIVE washa collapse kwa sababu moshi ilikuja imewazidi, mitungi zimepasuka, moshi imewazidi, kumbe washa.
Imewazidi.
Sasa tuko na Seri tunasema tutatoboa kweli. Seri ananiambia Nash, nifuate nyuma tu, mambo itakuwa sawa. Sasa unajua sasa muonani, wewe unagusa ukienda. Sasa mimi nagusa Seri, naona Seri amenyamaza tu. Na ni hapo juu, ilikuwa kama steps kama 5 hivi nifike pale juu ndio at least upate hewa sasa. ArochoLIVE mimi sijui, nafikiria ni Mungu tu alinipa nafasi kwa sababu mimi nilipomgusa Seri nikapanda panda juu nikapata hewa, nikabreathe ya kwanza. Ya pili kufika kwa ile store, ile kitu wanakumbuka mpaka sasa, kulikuwa na mama na mtoto. Seri mimi mwenyewe nashindwa nitaokoa nani? Nitajiokoa niruke pale juu nitoke ama nisaidie huyu mama? Na sasa hiyo moto inakuja ArochoLIVE, moto inakuja moshi. Na hiyo space walikokuwa wameibomoa ni mahali padogo, si mahali pa watu kupitia. Sasa mimi nikajikuwa na nguvu kidogo sana, nikasema wacha nitoke nje nilete halamu watu wakuje wasaidie.
Waje kusaidia.
Mimi natoka hivi ArochoLIVE, moshi inanifuata. Nafika pale juu, sijijui, nasema kuna mama, kuna rafiki yangu yuko hapa, tafadhalini. Hapo sasa ni hapo juu, ukiwa hapo juu unaona National House ndio hii. Hiyo ndio kitu mimi hukumbuka mpaka wa leo ArochoLIVE. Kwa maisha yangu mimi huwa nasema Mungu alinipa muda niishi kidogo.
Nafasi.
Otherwise hivyo ndo rafiki yangu alipotea. Yeye ndio alikuwa mdosi wetu pale, alikuwa kama TM. Seri akatuacha
Ndio hivyo, ndio hivyo. Mola ilaze roho yake mahala pema.
mahali pema.
Coach Seri, mchezaji wa Mathare United, na wakati huo alikuwa CEO wa Tusker FC wakati alipopoteza maisha yake.
Wa Tusker FC.
Asante sana coach kwa kutupatia story yako na vile vile story ya mkasa wa moto, na tuna imani kwamba mambo yatakuwa sawa.
Yeah. Mambo yatakuwa sawa.
Asante sana kuongea na ArochoLIVE. Na kwa sasa uko timu gani?
Sasa niko na CPF, nilikuja kidogo nikapata problem pia ni hip, nilichenjiwa hip sasa.
Aha. Wow.
Sasa nimerudi sasa at least.
Uko CPF, inamaanisha nini CPF?
County Pension Fund.
County Pension Fund.
Klabu mpya.
Kocha mpya.
Kocha mpya, klabu mpya.
Wewe ndio kocha mkuu.
Sasa mimi ndio kocha mpya, nimekaa nao kama miaka 5.
Safi.
Naomba Mungu at least waelekee, wakifika mahali hata wakiingia kwa Premier League itakuwa ni sawa.
Vizuri sana.
Yeah.
Asante sana James Nandwa. Huyo amekuwa ni James Nandwa, aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars na baadhi ya magwiji wetu hapa nchini Kenya.
Asante.
Asante sana coach.
Asante. Asante.